Ni aje asi? Kwani Bigi kuna mtu naona msikilizia hapa ni Arifu?
Na kisu babu, na kisu kipo humu.
Sasa chali yani hujacheza mbali na mimi.
Kwani?
Yaani unajua nyumba mwenyewe nimekuja kumtafuta kiwembe wangu humu ndani. Chali yangu.
Unajua bwana, kuwanyosha ni lazima.
Corona.
Kuwanyosha ni lazima.
Sema hii nyumba ina watoto ina watoto balaa hii nyumba hii.
Yaani katika watoto wote unawazungumzia. Iko chombo changu, iko chombo changu.
Tulia. Tulia wewe usiongee sana. Simu kubwa nimeacha nyumbani hapo mchaji.
Wewe endelea kupiga simu na malizia gonga na geti tu hapa. Akitoka
Mama la mama niko kwa hapa nje hapa. Haina noma.
kwa hiyo umesikia? Yaani sifa ya huyu mchumba anayekaa humu ndani.
Hai. Haina noma. Haina ngewe.
Ndio huyo.
Hapana, sio huyu. Mtoto mwanangu, mtoto ni kiwembe huyo. Da.
Kwa ndugu yangu mimi nishakwambia kazi yangu niliokuwa nayo ni chombo zaidi ya kwako.
Haina noma Arifu. Mimi mwenyewe mbona yani mimi nasubiri kwa sababu kumuona huyo mtoto huyo. Au mwenyewe mbona utakubali Arifu wewe?
Maana nilikwambia
Sasa chali yangu mbona. Ngoja kwanza tufunge mlango tukakuta kinyaje nyaje. Mimi mtoto mwanangu mimi namkubali kinyama yani.
yaani unajua unaongea sana. Hebu subiri uone kisu changu. Sishakwambia kinatoka.
Hawezi kisu changu kiwembe. Wewe mwenyewe utakubali mbona?
Sasa tangu lini kiwembe kashindana na kisu?
Yaani chali yangu ewa. Ase Bigi. Mbona sikuelewi tena Arifu?
Samani.
Hivi usimguse chali yangu. Usimguse chali yangu. Mama la mama huyu mtu.
Wewe inaishi hapa po. Ishi hapa po tena rudi huko.
Aha. Kwa mmepanga wewe na bigi yako nini mniletee maigizo au sio?
Twende bwana, hebu acha hizo drama zako bwana.
Naombeni msikilize. Tulieni huko huko.
Bigi mimi nakuweza yani.
Unajua huyu ana matani sana.
Na kumudu kinyama. Alafu sikiliza usiniletee mapicha pi. Usiniletee mapicha picha yani.
Ngoja, hamna haja ya kugombana. Ngoja wote niwaambie kitu.
Si ndo hapo nashangaa mama la mama tusigombane kwa vitu.
Nisikilize. Afu mbona hivyo? Hem, niache kwanza. Hata unipe nafasi na mimi niongee. Mimi sio mlionifuata.
Tumekufuata na nani? Nimekufuata mwenyewe.
Sikilizeni niwaambieni. Hiyo iwe fundisho kwa kaka wote wenye tabia kama zenu.
Una
Sio muone wa binti kama mimi wadogo wadogo tunapita mtaani tunang'aa, basi mnatushobokea mtushobokea mtushobokea.
Kwa mimi hapo sasa hivi leo mimi nakushobokea wewe au sio?
Ngoja niwaambie
Ngoja mimi nakushobokea wewe hapo.
haijalishi. Liko wazi ni unanishobokea.
Kwa mimi nakushobokea. Kwa mmepanga kabisa wewe
Mama huyu achana, hebu twende.
Naye naomba niache.
na Bigi.
Nimesema niacheni niongee.
Hapo sikiliza mimi huyu jamaa simtishe, mimi namuweza vile vile yani chali yangu. Hapo sikiliza mimi nakuweza kabisa unajua.
Sikiza baba.
Sema
Alafu nyewe mjue mpo kwetu hapa.
sawa tupo kwenu.
Naweza kufanya chochote kile, sawa?
Sasa kwa nini unanichanganya na huyu chali yangu, unanichanganyaje na Bigi?
Basi sikiza, isiwe ugomvi. Hebu ongea neno moja.
Sasa unanichanganyaje nini nyanyaje sasa?
Hebu ongea neno moja.
Unanichanganya kabisa mimi, unanichanganya.
Wewe sikizeni, ngoja niwaambie, msione mimi naishi maisha mazuri.
Basi lazima upendeze mtoto wa kiume. Mimi nabeba zege huko na kuletea marundo hapa, unapendeza mtoto wa kiume. Mbona unataka kuleta?
Afu mzee, mbona unaongea sana? Mwache.
Mimi lazima niongee Arifu kwa sababu si mtoto wangu, nilikwambia kiwembe ndo huyo hapa.
Sikizeni sana niwaambie.
Hebu chagua moja.
Sina haja kuchagua yoyote hapa kwa sababu wote hamjielewi. Yaani msione naishi maisha mazuri, natoka napendeza, nang'aa, nafanya nini? Ya kwangu mwenyewe najua. Kila mtu ana siri yake. Siri yangu.
Kwa leo unanikana kama Yuda.
Ngoja niwaambieni kitu.
Kwa sababu ya Bigi mimi unanikana kama Yuda.
Hapo unaongea sana eh? Unaonekana ndo una uchungu. Sasa niwaambieni kitu.
Na uchungu ndio, kwani wewe unajua kabisa unavyokuelewa hapo, unanitishia Bigi hapa.
Mimi mwenzenu ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Naishi navyo humu ndani. Nisikilizeni, mkome kufuatilia vitu ambavyo hamvielewi. Nakuja kuja tu.
Sikiza, nishakwambia kuna aina utani.
Manka.
Wewe.
Rudia.
Kwa hiyo nyie mnavyokuwa mnashobokea vitu watu ambao hamwajui, mnakuja tu hamsemi tuende tukapime tukafanya nini. Niwapeni tu tahadhari, niwapeni tu ushauri mzuri. Nendeni mkapime mjue afya zenu zikoje ili mjue mnaishi vipi. Mimi mwenzenu nishazoea na hali yangu. Na hii ni fundisho.
Ni nani nishakwambia kuna aina ya utani? Bigi mlipanga mnitanie eti.
Sio kukutania, unataniana kwenye masuala ya ukimwi tunaanza kutaniana hapa.